Turudi pale ambapo mzee ametoka safarini, amekuja na mwanamke mwingine.
Kaja na mwanamke. Yeah.
Ile hali ilikuwaje? Ilileta changamoto gani pale nyumbani?
Ile hali ilileta changamoto kwa sababu gani? Ilileta mpasuko hata kwa watoto. Kwa sababu kuna watoto ambao baba alikuwa anawapenda. Yule mwanamke alipogundua kuna watoto ambao huyu mwanaume anawapenda, akabidi akae nao yeye Baneti. Alafu kuna watoto ambao tulikuwa tumekaa tu mradi. Huyu mama ambaye anatulia kila siku ndio ikabidi tuwe naye. Yaani tu katika wale watoto wote kuna watoto ambao baba yangu alikuwa anapenda sana. Yaani hataki hata mtie hata kibao. Kwa maana yake watoto ile ambao mama yangu akishafariki alikuwa anawapenda sana. Yule mwanamke mwingine alipokuja akajua kama huyu watoto wangu ndio anawapenda sana, ikabidi awe nao yeye Bennett.
Yule mwanamke.
Ya mpya alokuja sasa. Huyu wa zamani sasa ndio ikabidi awe na sisi ambao hatufanyeje, hatukubaliki sana.
Hampendi.
Japokuwa wote watoto zake anatupenda, lakini kuna ambao wamezidi zaidi. Sasa huyu kakuwa tukifika labda hata kwenye kulala tunaweza kuwa tunalala naye, lakini kuna ile lazima anakuita, anawaita chumbani, join, atakununulia vitu, ananunulia vitu kidogo kidogo anawapa.
Kwa wengine walikuwa wanapewa vitu, wengine hampewi.
Ehe. Na mimi kilichofanya ni na watu wote hawajuagi kwa nini mimi niliacha shule.